Kila wanaposikia Trump anatoa vitisho, anataka ku raise tariffs na vitu kama hivyo, ama ana raise kabisa, nani unahisi anaweza kuwa nani katika vita hii anaweza kushindwa akarudi nyuma? Kwa nini?
Cha kwanza, Trump analalamika kama vile ni Mchina ndo kaanzisha hivi vita. Ikumbukwe kwanza ni yeye ndo ameanzisha, alafu nikitaja list naweza nikataja list yani mpaka kesho, lakini nitaje tu chache ambazo nazifahamu. Most recently ni DJI ambayo ndo world leader kwenye upande wa drones na sasa hivi ameingia mpaka kwenye makameras na vitu kama hivyo. Before that kuna HTC ambao sio kutengeneza simu lakini wako vizuri sana kwenye network. Before that kuna Huawei, tunakumbuka wakati anawekewa vikwazo alikuwa ndo namba moja duniani kwenye simu, lakini pia kwenye network yuko mbali mno. Yani actually hivyo vita vilikuja mpaka katika nchi zetu. Kuna moja ya kampuni kubwa sana ya simu ambayo huwa anafanya nayo kazi, kutokana na hizo figisu figisu za kisiasa walilazimika kuhama Huawei na kuhamia Nokia, lakini kutokana na utendaji cha kwanza, alafu na gharama, wamesema liwalo na liwe, wamezipiga chini hizo kampuni zingine, wamerudi Huawei kuonesha jinsi ubora wao. Nadhani wote humu tuna vifaa vya wifi nini, ukiangalia zile router na nini, kama sio Huawei ni ZTE, umeona. Kwa hiyo pia waliwekea vikwazo na vitu vingine. Alafu sasa tuje kwenye upande wa kibiashara. Katika mwaka 2010 asilimia kubwa ya biashara ya Mchina ilikuwa kati yake yeye na Marekani. Sasa hivi ukiangalia hata map, nadhani nishawahi kutumia kipindi cha nyuma, Mchina alishaona zamani na alisha diversify. Amediversify kiasi kwamba asilimia 75 ya biashara yake inadili na nchi zingine. Imebakia takriban asilimia 25 kati yake yeye na Marekani. Kwa hiyo Mchina ataathirika, lakini ana uwezo wa kusurvive bila masoko ya Marekani. Na unakumbuka hata kwenye tariffs war, Marekani hana manufacturing na alionayo ni dhaifu. Vitu vingi vinakuwa manufactured kwa Mchina na baadhi ya sehemu zingine. Kwa hiyo anapofanya tariff war wanaumia actually ni Marekani, na unaposikia kwamba anaweka 100% tariff, anayelipa hizo tariff sio muuzaji, anayelipa tariff ni mnunuaji kule. Of course itapelekea bei kupanda kwa sababu ya mambo ya gharama zitakuwa zimeongezeka. Ila sasa 20 huu tuko mwaka 2025. Mwaka 2024 Mchina alikuwa ananunua soybean kutoka kwa Marekani. Mwaka 2024 kanunua soybean za thamani ya dola bilioni 12.65 kutoka kwa Marekani. Mwaka 2025 kanunua soybean ya thamani ya sufuri, hajanunua hata soybean moja. Unajua katika watu waliompigia sana kura Trump ni wakulima. Bro, unajua hivi vitu vinafichwa kwenye media. Hizi mainstream media huwezi kukuta. Wanalalamika kishenzi, yani unakuta mtu video tunakutana nazo, mtu kashika soybeans anaonesha sasa mimi nazifanyaje, ana bonge la shamba. Alafu kumbuka wale wamechukua mikopo kwa sababu wanajua biashara nini. Mchina kashift zaidi ya dola bilioni 12.6, soko limepotea. Wanapeleka wapi? Kaenda kununua wapi? Ananunua kwa Brazil, kwa Brazil ambaye ni BRICS mwenzie. Umeona? Ndio maana nikasema BRICS is a commodity based economy. Uchumi wao ni wa bidhaa. Marekani yeye ni fiat currency based economy. Anategemea dola yake ambayo dola yake ni fiat. Akaweka vikwazo kampuni kama Huawei. Huawei aliyumba kama miaka miwili mitatu, sasa hivi karudi kwa ubora zaidi. Tunaona vifaa ambavyo anavitoa, ana operating system yake, kwa sababu alimtoa mpaka kwenye Google, ana operating system yake ambayo inafanya vizuri sana. Hardware zake, ukiingia katika kampuni inayoheshimika zaidi ya kutoa review za simu ambayo ni DxOMark, kampuni simu namba moja kwenye ubora, especially upande wa performance ya kamera ni Huawei Pura 8. Alafu iPhone 17 iliyotoka juzi ndo iko namba 3. Namba inayofuatia tena ni Pura 70. Kwa hiyo inaonyesha ubora wake. Upande wa technology, inapokuja kwenye AI, Mchina yuko very advanced kwenye AI, ila AI zinahitaji chip.
Na anayeongoza kwenye chip za AI ni Nvidia, na imempelekea thamani yake amekuwa iko juu. Actually mara mwisho nimeangalia alifika $4.6 trillion worth, kafunika Apple, kafunika Microsoft na wengine wote. Ana processor zake ambazo ni H100 ambazo ndio bora zaidi. Marekani alimwekea restriction kwenye ile entity list kwamba asipewe Mchina, ampe H8 ambazo ni za kiwango cha chini kidogo. Mchina alichokifanya wakati yule wana mvutano mvutano, kasha develop chip zake ambazo ziko capable, zina uwezo kama H8 za Marekani. Kwa hiyo sasa hivi kaambia sizitaki tena H8, ni either uniuzie H100, la sivyo mimi sihitaji taka. Nvidia analalamika, analalamikia serikali ya Marekani kwamba moja ya masoko makubwa ni Marekani, ni Mchina. Mchina ndo ana capacity ya kununua. Kumbuka Mchina ana purchasing power wa kushinda hata Marekani. Mchina ana population ya 1 point something billion people. Kwa hiyo kwa ufupi, ukija kwenye swala la kiuchumi, yani Marekani mwenyewe anakuja, alafu bado Mchina ana karata zake nyingi za turufu hizo, rare earth minerals hizo. Mchina amekamata 70%, yani akiziminya, ndio hiyo umetaja hapo kwamba Ford walilazimika kusitisha production, Tesla ataathirika, Microsoft ataathirika na wengine wote wataathirika. Na umetaja pia kwamba Mchina kaweka tozo maalum ya meli na shipping ambazo uliziongelea pale, ambazo ziko ndani ya China. Kwa hiyo anachokifanya Mchina ana reciprocate kwamba unachofanya yani ni jino kwa jino, jicho kwa jicho. Ila sasa tuangalie kitu kimoja. Sasa hivi tunafahamu kwamba serikali ya Marekani imefungwa, iko kwenye shutdown. Kwa sababu gani? Hawajaelewana wenyewe kwenye baadhi ya mambo ya budget. Wakati wao wamefunga, Mchina serikali yake inaendelea kupiga kazi, Mchina serikali yake inaendelea viwanda vyake vinaendelea kuwa advanced. Sasa unashindanisha vipi hizi chumi mbili kati ya nyinyi serikali yenu mmekaa bado mnabishana, iko kwenye shutdown, serikali ya mwenzio inaendelea kupiga kazi, inaendelea kufanya kazi, viwanda vyake vinazidi kunani. Juzi Xiaomi katoa Xiaomi 17 Pro Max ambayo imefanana, of course tushaifanyia review kwa SNS, imefanana muundo na iPhone 17 Pro Max, lakini kaiboresha zaidi. Sasa mwenzio anazidi kuboreka, nyinyi huku bado mmekaa mnabishana, mmeifunga serikali haina hela, kuna watu ambao wanahitaji mishahara na wengine wamekaa manyumbani, nyinyi mnabishana wakati wenzenu huku wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo wanamtupia jumba bovu, alafu Trump anataka kudondosha, kujifanya kwamba yeye ndo victim, kwamba aliyeanzisha hii ni Mchina na wakati yeye ndo kalianzisha Mchina, sasa hivi ameshajizatiti. Na kwambiaje, kama mwanzo vita vya mwanzo trade war, nikasema Mchina atashinda na ndo matokeo yake. I'm telling you it's only a matter of time. Marekani atakaa chini. Yaani Marekani na sasa na yule mbwa ambaye anabweka anabweka, alafu akifika pale hana chochote, hawezi kukung'ata, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo ndo hicho ambacho tutegemee. Marekani hana leverage kubwa sasa hivi dhidi ya Mchina, ndo maana anajaribu kucheza michezo michafu. Moja ya sababu ambayo tutakuja kuiongelea kule ya kumdhibiti Muiran ni njia ya indirectly ya kumdhibiti Mchina. Kuna Azerbaijan na Armenia, kuna railway ambayo inapita pale, inatoka Iran inaenda mpaka China, ni moja ya kumdhibiti. Sehemu ambayo Mchina pia anapata mafuta yake ni Venezuela. Kwa hiyo hivi vitu vimeunganika, kuna michezo mingi ambayo inachezeka, yote ni kudhibiti Mchina kwa njia moja au nyingine. So ni mchezo ambao unaendelea. Kwa ufupi, Mchina, Marekani hamwezi Mchina kiuchumi.
Wana Fuse, kuna ofa maalum kwa ajili yako. Waambie Inland mimi ni Mwana Fuse by DJSMA255 na automatically unapata 15% discount. And then tukutane kwenye comment section niambie how was your experience. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa nachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Bwana Fuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124, tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.